Hapo kwa upande wako unaweza ukaiongeleaje?
Ni kitu ambacho kina inspire kwa sababu hii ni michezo, mashindano. Cha kwanza, vijana wanaposhindana wanajifunza kuwa na purpose kwenye maisha. Ili ushiriki mashindano inabidi uende mazoezi. Mazoezi na kufundisha discipline ambayo unaweza ukaitumia sehemu nyingine yoyote. Ili uweze kushinda inabidi uwe na mentality ya kushinda. Unaweza kuitoa kwenye football ukaipeleka kwenye maisha. Umeelewa? Lakini pia kuwepo kwa hii michezo, kuna unaona watoto wadogo hawa wanatengeneza aspiration, wanaona kwamba okay, kumbe mpira unathaminika na wewe unaweza kupenda mpira. Unanisoma? Lakini pia uwe kwenye mpira unatengeneza routine ya maisha yako, unajipa responsibility, kitu ambacho kinakusaidia. Then inatengeneza ujamii. Hawa watu wote unaona wamekuja hapa pamoja na kukaa pamoja. Kwa hiyo mnaanza kuzungumza Pangani pamoja na inaleta positive, kwa sababu vitu vyote hivi ni positive. Kwa hiyo ni ligi, ni kitu kidogo, lakini ina amplify madhara makubwa kwenye jamii.
Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wanatumiaga sana mitandao ya kijamii kuwashauri vijana na huwa unaandika maneno mazuri. Tutegemee labda siku moja utakuja kuandika kitabu, labda
Yeah. Kitabu inaandika, lakini nikipe muda.
kitabezi sasa kwenye nini ushauri?
Kitakuwa kinaongea vitu vya kawaida tu, vitu vidogo ambavyo ni vikubwa, lakini ni vikubwa kwenye maisha. Kama kwa kusema kwamba nataka kesho nikilala niseme kwamba nimepiga hatua, yaani kuna kitu changu kidogo nimekiongeza. Kwa mfano kama ni bodaboda akasema okay, kesho niongee vizuri na wateja wangu ambao nitawabeba. Kwa hiyo usiku wakati unalala ukaona kuna kitu kidogo umekifanya, lakini umepiga hatua. So ukijifunza kupiga hatua ndogo ndogo, in the long run unaweza kupiga hatua kubwa. Kwa hiyo mimi kitabu changu nitaandika katika vitu vidogo hivyo ambavyo ni vitu vidogo, lakini in the long run kimaisha vinakuwa vina impact kubwa.
Okay, wewe ni mmoja pia kati ya wasanii ambao wanafuatilia sana mpira.
Yes.
Ukapewa chance ya kuwa waziri wa michezo, ungependa kubadilisha nini?
Haraka haraka.
Yes.
Shuleni kuna masomo na kuna michezo. Mimi nataka michezo na yenyewe hiyo ni masomo. Umenisoma eh? Alafu michezo isiwe kwamba mapumziko ndo michezo. Michezo na yenyewe katika kama ratiba ya vipindi. Umeshanisoma? Tunaposema wanafunzi wenye akili, anaitwa mwanafunzi anayejua hesabu, lakini mcheza mpira naye anahesabika kama mtu mwenye akili, mwimbaji anahesabika kama mtu mwenye akili, mtu anayekimbia anahesabika kama mtu mwenye akili. Kwa hiyo nitarathimisha mfumo wa kutrain. Kama ambavyo unaweza kuanza la kwanza ukaenda kuwa na degree, basi uanze la kwanza ya mpira ukacheze ligi kuu.
Najua wewe ni fan wa Manchester United.
Yeah.
Mwenendo wa timu yako sasa hivi.
Manchester kwa kweli sasa hivi tuna matatizo. Ukiangalia hizi game nne za mwisho tumefungwa mara mbili na Barcelona, tumefungwa na Wolves, tumefungwa na Everton, na tuna hati hati ya kutokwenda, ya kutokubaki top 4. Kwa hiyo game ya leo, kwa sababu leo Arsenal amepoteza, amefungwa 3 na Leicester.
Na nyinyi mnacheza na Chelsea baadaye.
Tunacheza na Chelsea baadaye na tuko nyumbani.
Na mko nyumbani.
Kama tukishinda tutakuwa nafasi ya 6, lakini tutakuwa point sawa na Chelsea. Chelsea na Arsenal game zao mbili za mwisho wanacheza away, ni ngumu. Sisi tuna game rahisi. Kwa hiyo leo itaamua kama tunaweza kubaki top 4 au tutaenda Europa mwakani.